Leo imechezwa mechi ya kibabe sana huko Manungu Complex, Mtibwa Morogoro, kati ya Mtibwa Sugar na klabu ya Young Africans. Ilikuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa sana, wengi hawakutarajia hiki kilichotokea. Yes, nadhani utakuwa wewe ni shahidi kama umeangalia hii mechi au umesikiliza. Wengi walitarajia kwamba Yanga anaweza kapita mtelezo tu sha akachukua ubingwa wake, kwa maana ndio ilikuwa mechi ambayo anaenda kutangaza ubingwa, lakini ilikuwa ni mechi ngumu ngumu sana, hususan kipindi cha kwanza. Walikuwa ni Mtibwa kupitia kwa Chazi Lafia ndo alifunga goli lao la kwanza. Mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, Yanga wapo nyuma ya goli moja juu ya goli lililofungwa na Chazi Lafia ambalo lilifanya mashabiki wa Yanga wengi wahamaki na kuchanganyikiwa kuona mbona kama Mtibwa anataka kuzuia safari yao ya kutangaza uchampion wa 30. Kwa Yanga amefikisha mara 30 kwenye kutwaa ubingwa wa Tanzania. Ni kitu ambacho sio rahisi, sio rahisi. Ndio bingwa wa kihistoria mpaka sasa hivi anaendelea kushikilia hiyo title. Hakuna mwingine anayemsogelea, anayemsogelea ni Simba ambaye ni bingwa mara 22, lakini Yanga sasa hivi amefikisha mara 30. So unaona ni jinsi gani ambavyo amempiga gap sana. Hiyo mechi bwana imekuja kuamuliwa kipindi cha pili, ambayo ndo hicho ndo kimeamua kwamba Yanga anaenda kuwa bingwa au la. Ya, na ilianza kama utani, alikuwa ni huyu bwana, yes, mshambuliaji wa kutokea kulia, kutokea pembeni wa Yanga, Msonda, Kennedy Msonda, ndo alifunga goli la kusawazisha. Hakukaa muda mrefu sana, akaja Kibabage. Walivyoingia tu Kibabage na Pacome Zouzoua waliingia kwa mara moja, lakini pia aliingia Mzize, kulikuwa na Mzize, Pacome na huyu Kibabage. Kibabage alikuja kufunga goli la pili, kwa ikawa 2-1. Ilienda mpaka dakika za jioni kabisa kabisa hivi kwenye dakika za 80. Akikuwa ni Clement Mzize ambaye alifunga goli la tatu. Kitu cha kushangaza ni kwamba pasi ya usaidizi wa goli imetoka kwa le captain mwenyewe Bakari Nondo Mwamnyeto, na ameshangilia sana sana sana. Ameshangilia sana, ametoa assist, so Mwamnyeto naye ana assist mpaka sasa hivi. Kwa mechi ikawa imeisha hivyo kwa Yanga kushinda goli 3 kwa goli 1 ambalo wamepata Mtibwa, na Yanga rasmi ametangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anasubiriwa tu kukabidhiwa mwali wake mechi ya mwisho, lakini mpaka sasa hivi bingwa ashajulikana, kwa ameshaungana na timu zingine kwenye mabara tofauti tofauti. Kwa mfano Italy sasa hivi watu washajua bingwa ni Inter Milan, lakini ukiingia Serie A ndo hiyo hapo, ndo Inter Milan. Lakini ukiingia huku Ligi 1 huko Ufaransa tunajua PSG ashakuwa bingwa, lakini ukienda La Liga kule Hispania ligi yao tunajua Madrid ashakuwa bingwa. Ukienda Bundesliga huko Ujerumani tunajua Leverkusen ameshakuwa bingwa. So zilikuwa zimebakia ligi kadhaa kadhaa ikiwemo Tanzania na Uingereza ambazo zilikuwa bado hazijajua mshindi ni nani au bingwa ni nani, lakini Tanzania mpaka sasa hivi watu waishajua Yanga ndo bingwa akiwa amebakisha mechi 2 mkononi. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea huko.